Yeah, yo, we are back again introducing to you Vido Vidox kwenye meza ya udambwi udambwi kama yeye anavyosema. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha unapata stories zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa nchini Tanzania au hata nje ya Tanzania.
Chi?
Lakini kitu cha muhimu ambacho leo tutakidiscuss hapa kwenye meza yetu ni kuhusiana na mastaa nchini Tanzania. So unajua tena ukishakuwa star lazima tukufuatilie.
Yeah. Tuko hapa kwa ajili ya kushare na wewe zile zilizobamba sana kwenye mtandao wa Instagram, na ni tunazitaga udambwi dambwi kwa sababu tunazigoogle kule, tunazisogeza kwenye meza ya udambwi dambwi, alafu tunaweza kushare na wewe ambao mpenzi mtazamaji ambao unafuatilia sana YouTube channel yako Millard Ayo.
Yes, na ishu kubwa ni kuhusiana na story ambayo ilitrend siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa mmoja wa wale watu ambao wamefuatilia sana, ni kuhusiana na mwanamuziki kutokea kwenye industry ya Bongo Flava, namzungumzia Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. Vanessa mara ya kwanza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alishawahi kusema kwamba ni kweli wameachana na Juma Jux na ni kama marafiki hivi, lakini kipindi cha nyuma hivyo walikuwa wanakataa.
Yeah.
Lakini pia story ya jana bana, Vanessa alienda live live kabisa kwenye Instagram akasema kwamba yeye pamoja na Juma Jux wameachana takriban kama miezi 9 hivi iliyopita.
Yes, kwenye Instagram. Naam. Iliyopita. Yeah.
Hii ni baada ya kama kuonekana ku clear the air ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Juma Jux kuonekana kumweka wazi mpenzi wake wa sasa hivi. Lakini hata pia mpenzi wake wa sasa hivi wa Juma Jux bwana, watu wamemgoogle wakapost picha zake wakaonyesha kwamba amefanya surgery na nini.
Na kugundua ni nani.
Alafu kama anatokea China hivi.
Discussions zimekuwa nyingi. Na Vanessa ilibidi azungumze baada ya kuona kwamba maswali yamekuwa mengi. Mashabiki wamekuwa wakiona Vanessa hata anaposti kazi zake, baada ya kuuliza kuhusiana na kazi zake, wamekuwa wakiuliza kuhusiana na uhusiano wake na Juma. Last time aliwahi kujibu ile hilo swali kwenye Insta story alipokuwa anaulizwa maswali na mashabiki, akasema yeye wameachana na Savage Brothers, najua ni mtu na kaka yake, I mean, yeah, ni family.
Insta story, yes. Na mashabiki. Na kaka yake ni family yani. Yes.
So wako pamoja, wanaweza kushare masuala ya kazi na nini, na ndipo hapo ilipofuata nyimbo yao, wakaachilia wimbo wao pamoja baada ya hiyo kitu Sumaku.
Sumaku, yes.
Lakini sasa baada ya hapo mashabiki wakaendelea, ikabidi Vanessa aongee tu, awe mkweli. Of course hata sisi tulijitahidi sana kumtafuta kuona tunampata ili aweze kutuelezea zaidi tatizo na nini, lakini akaona alijibu kupitia Insta story ya Insta live yake, ambapo alisema wameachana muda uliopita na
Miezi 9 na kama ulifuatilia video watu walikuwa wanamtukana sana Vanessa kupitia Insta live yake.
sana.
Na ukiangalia watu walikuwa wanamuita maneno tofauti, walikuwa wanamuita majina tofauti tofauti.
So, yes, yeah.
Wengine walikuwa wanamuita tasa, wengine wanamuita amekataa kuolewa, ana mashauzi, unaelewa, na vitu kama hivyo.
Mwingine wanasema ana cheat, ana mambo mengi, safari nyingi.
Yes.
Yaani vitu vilikuwa vingi na vyote vikidai kwamba huenda yeye ndo sababu. Lakini wimbo wake wa Moyo aliouimba ambao una message fulani mle ndani ambayo inaashiria pia kwamba watu wamekuja pia hawa hawa mashabiki wakidai kwamba huenda Vanessa kuna kitu ameumizwa, ndio maana hadi akaandika ile nyimbo.
Yes.
Lakini watu wanajiuliza why Vanessa hajamposti mpenzi wake mpya, hajaonyesha yuko wapi, lakini bwana Jux
Huwezi jua. Huwezi jua labda Vanessa hataki zile chokochoko tena zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia alitokea mwanamitindo Flaviana Matata, aliamua pia kumkingia kifua Vanessa na kumtetea. Alipost kwenye ukurasa wake wa Twitter na akasema kwamba jamani, lipeni heshima jina la V, Amefanya kazi kubwa sana kuwa hapo alipo. Kwa nyie mnaomuita majina ambayo mnamuita sasa, kisa tu mpenzi wake wa zamani ameamua kuendelea na maisha yake. Hii ndio inawafanya wanawake wengi kwenye jamii zetu kubaki kwenye mahusiano yasiyoeleweka, kwa kuogopa kuchekwa na kukejeliwa kama hivi.
Maona? Na unahisi ni sababu gani pia zimeweza kuchangia labda kuvunjika kwao? Wewe.
Sina point. I cannot say on that. Sitaki kesi.
Anyways, hiyo ni moja story pia ambayo imeweza kutrend. Kwa sasa hivi tunamuona Juma yuko busy na mwanamke mwingine ambaye ndo inasemekana ni mpenzi wake, na wako wanakula raha sana. Tunaona juzi walikuwa Zanzibar, leo walikuwa sehemu tofauti tofauti wakienjoy maisha. Sasa je, ni kweli ni mpenzi wake au ni msichana tu amefanya naye video ama nini?
Video anakula naye bata na good time kama hizo.
Hatujasikia. Hatujasikia kauli rasmi ya Jux kuthibitisha hilo.
Yeah, yes, kutoka kwa Jux.
Endelea kukaa karibu na Ayo TV, hapa hapa Ayo TV Entertainment utaipata zaidi, alafu utafahamu Jux atatuthibitishia ni wake, mahusiano yao vipi. Tulikuwa tunasikia pia Jackie naye hata yuko karibuni anarudi.
Anarudi.
Sasa itakuwaje?
Ndio utamkuta Juma kashaingia kwenye mahusiano ya watu wawili tofauti.
Yes.
Anyways, hiyo ni nyingineyo. Nyingine?
Yes, lakini bado maneno yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kama mwaka huu unaonekana kama vile yani umekuwa ni mwaka kwa mastaa kugombana na kuachana hivi video. Au unaweza kusema ni mwaka wa bad luck hivi, lakini hatuwezi kusema ni mwaka wa bad luck, lakini kwa wasanii ambao tunawafuatilia na tunapenda tuwaone kwenye relationship ya zenye furaha na hivyo.
Yes.
Nasikia bwana hata Roma Mkatoliki bwana, huyu ni mwana hip hop, ameachana na mke wake.
Limetikisika. Wanadai kwamba limetikisika na hata yeye pia hajathibitisha, lakini ukiangalia hizo kitu ziko kwenye mitandao sana sana kuhusiana na Roma na kuachana na mwanamke wake au wamegombana, yani kuna wanasemaga jini mkata kamba kapita.
Kapita.
Umeelewa? Kwa ni kitu ambacho inaendelea pia mtandaoni. Roma hajathibitisha hilo hapo. Lakini ambacho kimefanya pia kikawahisi ni baada ya pia kuona mke wa Roma akiwa amebadilisha ile ni bio, inaitwa bio kama sijakosea.
Bio.
Amechange pale, alikuwa anajiita Mrs.
Mrs. Roma.
Roma, lakini sasa hivi anatumia jina lake Nancy. Vitu vingi amebadilisha, unajua, pia vikawafanya watu wakahisi huenda wawili hao kweli wameachana. Wametafutwa waweze kuzungumza na imekuwa ngumu zaidi.
Lakini Roma hapatikani bwana, hapokei simu.
Umeona? Kwa hiyo tunafuatilia. Pia hata ukimzungumzia Roma kuna kitu kinaitwa Rostam, kuna Stamina.
Yes, kuna stamina.
Stamina naye tulisikia kidogo kumetikisika, lakini ile bahati nzuri mara mwisho nilifanya naye mahojiano akaniambia mambo sawa.
Acha.
Yeah, alichonijibu ni hicho, alisema mambo sawa. Sasa tusubiri tujue zaidi ni kweli sawa ama kuna kasoro. Unajua bana, kugombana ndani ya ndoa au kwenye mahusiano ni jambo ambalo lipo. Yaani alikwepeki, inategemea tu mnalihimili vipi. So huenda labda nikamtikisiko kalipita na mambo yakarudi yakakaa sawa, ama ndo dada hajaolewa.
Jini mkatakamba.
Umeelewa eh? Lakini si hiyo tu. Alikiba naye aliingia kwenye hiyo hiyo. Bana Kiba na Mina kitu kama pia mji kapita na yeye kwamba kuna mtafaruku, lakini uzuri kwamba tunafahamu kwamba wao hawajaongea na maisha ya Alikiba yako private sana.
Na mke wake.
Hakuna sasa hivi mtu mwingine ambaye anafahamu kwamba Mina anafanya nini, ni anafanya biashara, anafanya kazi, anafanya shughuli gani, maendeleo.
Private sana.
Na hata isitoshe wengine ambao hawajui hata Mina Instagram anatumia jina gani, na hata kama jina analotumia hakuna anayefahamu kwamba yuko active ama vipi, umeelewa? So pia tuna Google kufahamu zaidi ni kweli wawili hawa wametengana. Na labda utupe mtazamo wako, unahisi kwa nini mapenzi ya mastaa wengi huwa hayadumu, especially akidate star na star?
Yes.
Kama tulivyoona kwa Jux kwa Vanessa, tuliwahi kuwauliza labda issue za mtoto, issue za ndoa, issue za nini, wakawa wanatuchenga chenga sana kulijibu hilo direct, lakini tumekuja kuona haijafika kule ambapo huenda wao walitamani afike. Si hiyo tu, unahisi kwa nini mastaa wengi hawadumu ndani ya ndoa ama wakiingia ndani ya ndoa
Au relationship, sio lazima iwe ndoa, au kwenye mahusiano tu haya ya kawaida ambayo so unajua lazima ujipime, je, uko tayari kuingia kwenye ndoa?
mahusiano?
Watu wengi wanakuwa hawadumu kwa muda mrefu.
Nitajia mastaa wawili unaokumbuka haraka haraka wamedumu kwenye ndoa mpaka leo, kwa majina yao, kwenye mahusiano yao, ukianzia majina, lakini pia hata nje wanafanya vizuri.
Aika na Nahreel wamekaa muda mrefu. Yani mahusiano yao ni kama ni zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Can you imagine?
Yeah.
Zaidi ya miaka 10 na wana watoto wawili sasa hivi.
Tudropishie naye hapo chini mastaa wengine ambao unawafahamu, lakini unafahamu mahusiano yao toka umewafahamu hawajawahi kupata shida mpaka leo na wako poa tu, wanaendelea, umaarufu wao uko vile vile, lakini pia mahusiano yao bado yamebaki vile vile. Bana, hapa ni AYO TV Entertainment, hizo ni maudambwi dambwi kutoka kwenye meza udambwi dambwi, tumezicheki nazo kutokea mtandaoni especially Instagram, afu tukazileta hapa. Mimi ni Bina Kasembo.
Until next time, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, kwenye Facebook, Instagram na Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata more updates kama hizi. Lakini pia unaweza ukanicheck kupitia Instagram page yangu, natumia jina Bina Kasembo. Unaweza ukamcheck Vido Vidox underscore Vidox.
Yes, Vido underscore Vidox. Bana, mimi naitwa Mr. Udambwi Dambwi, Mr. Data, Vido Vidox.
Nyuma ya kamera yuko Moody TZA.
TZA.
Salute sana.